Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 7 2018. Neno la Mungu somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, na somo la Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 33. Yesu aliwafundisha mitume wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa amemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Vitu vile Yesu anatufundisha siku ya leo, la kwamba cha kwanza kabisa anawaambia mitume wake wasiogope wale watu wanaoua mwili. Maana yake wawe shupavu, wasiogope, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu roho yao ndiyo kitu cha msingi. Na watu hawa ambao hata wakiua miili yao hawataiua ile roho. Mungu mwenyewe ndiye anayeitunza roho. Kumbe anawapa moyo mitume wake wasikate tamaa na wasiogope. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha msingi pia, anawaambia mitume wake kwamba atakayenikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni, na atakayenikana mbele za watu, na Yesu mwenyewe atamkana kwa Baba yake aliye mbinguni. Tujiulize sisi ni kwa vipi tunamtetea Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Ni kwa vipi tunakuwa mashahidi wa Yesu mbele za watu? Ni kwa vipi tunamkiri Yesu katika maisha yetu ya kila siku? Pengine hatujionyeshi kwamba sisi ni Wakristo. Pengine hatutaki kutenda mema mbele za watu, tunaogopa macho ya watu. Je, hapo tunamkiri Kristo? Hatumkiri Kristo. Kitu cha msingi, tujitahidi kuyaishi maisha yetu katika furaha, katika shida, mbele za watu, hata mahali ambapo hakuna watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuona mahali popote tulipo. Na siku za Jumamosi tunaadhimisha misa zetu, sala zetu kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ndiye aliyesema ndiyo kwa Mungu na Yesu akazaliwa kupitia yeye, Yesu aliye mkombozi. Bikira Maria ni mwombezi wetu mkuu huko mbinguni. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria aliyetuletea mkombozi, na tumwombe Mwenyezi Mungu ayalinde maisha yetu tukijitahidi kuishi kama anavyopenda yeye. Nikutakie siku njema na wikendi njema, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda. Na kama hujasubscribe, nikukumbushe subscribe ili tunapotuma neno la Mungu hili ulipate moja kwa moja, na kumbuka vile vile kushare neno hili kwa watu wengine. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.